Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man ahabba liqa'a Allah ahabba Allah liqa'ahu, wa man kariha liqa'a Allah kariha Allah liqa'ahu. Anasema mtume wetu alayhi salatu wasalam katika hadithi hii, amepokea Imam al-Bukhari min hadithi Ubada, anasema yule atakayependa, anayependa liqa'a Allah, ana mapenzi ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, ahabba Allah liqa'ahu, naye Allah subhanahu wa ta'ala ana mapenzi ya kwenda kukutana naye. Wa man kariha liqa'a Allah, na yule ambaye anachukia kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, kariha Allah liqa'ahu, naye Allah subhanahu wa ta'ala vile vile anachukia kukutana naye. Bibi Aisha radhiallahu anha kusikia maneno haya kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam, qalat, akasema kumwambia Mtume, hal al-maut ya Rasulullah, je, unakusudia mauti ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Fa kulluna yakrahu al-maut, kama ni hivyo sote sisi tunachukia kufa, hakuna mtu apenda kufa. Na maana yake ni kwamba sisi itakuwa hatupendi kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, na itakuwa maana yake ni kwamba naye Allah subhanahu wa ta'ala anachukia kukutana na sisi. Ukawa huu ndio ufahamu wao. Sasa anamuuliza Mtume alayhi salatu wasalam, je, ni hivyo vile walivyofahamu wao? Mtume alayhi salatu wasalam akausahihisha ufahamu huu, akasema laisa dhak, sio hayo ninayomaanisha kwa maneno haya, walakin almu'min, lakini ufahamu sahihi wa maneno haya ni kwamba yule mu'min idha hadarahu almaut, wakati anapojiliwa na mauti, bushira biridwanillahi wa karamatihi, analetewa bishara za radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na utukufu wake na ukarimu wake. Ni kwamba mu'min anapofikiwa na mauti, anapojiliwa na mauti, malakul maut amekuja pamoja na wale wenziwe wanaoibeba ile roho, yeye anaitoa ile roho, anaichukua, halafu anawapa wale malaika. Ndipo wale malaika wa rahma, akiwa ni mja mwema, ni mu'min, anabashiriwa, anapewa bishara za ridwan min Allah subhanahu wa karamatihi. Walaysa shay'un ahabba ilayhi mimma ba'da au mimma ra'a ba'da dhalik, hakuna kitu kingine ambacho kitakuwa kinapendeza zaidi kwa mwanadamu huyo mu'min kuliko yale mambo ambayo atayaona baada ya hapo, kwa sababu nabashiriwa pepo, na ile pepo utaiona. Hapa ndio makazi yako unakwenda. Hakuna jambo lingine utalipenda zaidi kuliko kuona mambo hayo na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na karamatullahi subhanahu wa ta'ala. Ja'alani Allahu wa iyyakum minhum ya rabbal alamin. Wa amma al-kafir, ama yule kafir, idha hudira ay idha hadarahu al-maut, yule kafiri anapojiliwa na mauti, bushira bi'adhabi llahi wa 'uqubatihi, anabashiriwa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala na yale malipo mazito atakayokwenda kuyakuta hapo hapo wakati wa mauti. Anaambiwa wewe unakufa, makazi yako ndio haya, na pale unapokwenda ndio hapa, na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu juu yako na hasira za Mwenyezi Mungu juu yako. Walaysa shay'un akraha ilayhi mimma ba'da, na hakuna kitu ambacho atakichukia zaidi kuanzia wakati huo yale mambo ambayo atayaona baada ya hapo. Kwa hivyo hawa watu wawili ya ikhwan, anasema Mtume alayhi salatu wasalam, yule mu'min ahabba liqaa Allah fa ahabba Allah liqa'ah, na huyo kafiri kariha liqaa Allah fa kariha Allah liqa'ah. Kama anavyosema Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema la rahata lil'abdi illa bi liqa'i Allah, hakuna raha kwa mwanadamu isipokuwa pale atakapokwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Al-Hasan Al-Basri, wa yawm al-maut yawm sururihi wa farahihi wa amnihi wa izzihi wa sharafihi, siku hiyo yake ya kufa ndiyo siku yake ya furaha na ndiyo siku yake ya kupambazukiwa na mambo mazuri, na ndiyo siku yake ya al-izz na utukufu, na ndiyo siku yake ya sharaf na kupandishwa cheo.
نور على نور.